Sikiza kitu gani? Mimi sio mtoto. Ile sura ni ya kwako. Ile sura ni ya kwako na wewe ndio unayekutafuta.
Yaani sijawahi kufikiria kufanya ugaidi hata siku moja. Yaani hata siku moja.
Kwa hiyo mimi ndio kufikiria. Ile sura ni ya kwako. Utaniambia nini? Utaniambia nini? Wewe ni gaidi? Yaani hebu sikiliza. Nalala naamka mume wangu ni gaidi. Yaani uko kwenye mabango ya kubandika wewe ni gaidi.
Naomba unielewe kitu kimoja. Yaani hata siku moja kikweli naweza kusema niko katika mtihani. Hata siku moja sijawahi kufikiria kufanya ugaidi. Yaani kabisa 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 mke wangu. Naomba nisikilize.
Explain. Kile ni kitu gani?
Sijui mke wangu.
Explain. Kile ni kitu gani? Eh? Umeanza lini? Wamekusingizia?
Unaonekana una matatizo sana.
Nimeligundua hili toka mara ya kwanza nilipokuona, lakini ni bora ukanishirikisha, maana niko tayari kukusaidia kwa lolote lile. Kiukweli nachukizwa sana na hali ulionayo. Na lako hutaki kunitajia, una tatizo gani?
Asante kwa msaada wako. Naitwa Trina.
Yaani hata mimi swali lako nimeshindwa kulipatia jibu. Lakini nitafanya uchunguzi kama ni gaidi au sio. Sawa.
Zote moyo huhitaji utulivu ili uweze kumfanya mtu ajisikie amani ambayo muda wote inaweza kumtengenezea furaha. Lakini pia moyo huhitaji moyo wa pili, kwa pamoja vikitengeneza ukaribu wenye kufanya furaha, amani na mapendo yazidi kuongezeka. Lakini pindi tabasamu zing'aapo baina ya nyoyo hizi mbili, hapo ndipo pindi safari ya kweli yenye matumaini, amani iliyojawa na upendo na hata yenye kubadilisha huzuni kuwa furaha nayo huanza. Lakini sasa kazi pekee iliyobaki ni kujua jinsi ya kufanya mioyo hii isije kuingia tena kwenye huzuni ama kutambua lolote adui wa machozi, upweke pamoja mateso ya nafsi. Basi ili kulizuia hili, hakuna budi ya kutengeneza kufuli ili kufunga mioyo hii na kuihifadhi, na huku akimiliki funguo ambayo kwa pamoja mioyo hii ikishirikiana inapaswa kuitunza funguo hiyo. Haya ni maneno kutoka katika kitabu kiitwacho Green Eden.
Elvis, wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Unajua jinsi ya kumfanya mwanamke kuhitaji furaha. Siku zote sisi wanawake huwa tunapenda kuwa na furaha muda wote. Elvis, kitu kilichokuwa kikiniumiza kwa muda mrefu ni juu ya mapenzi yaliyonifanya kuwa mpweke kwa takriban mwaka mzima nikiwa hata siioni thamani ya mapenzi. Mwaka mmoja uliopita wote tulikuwa tukisikia kwenye vyombo vya habari na hata magazetini juu ya gaidi mkubwa Tanzania. Hapo ndio ulikuwa mwanzo wa mahusiano mimi na Dani, kwani ndio alikuwa mwanaume wangu wa kwanza. Lakini baada ya kuwa naye, kulingana na kazi alizokuwa anazifanya za kigaidi, sikuweza hata kupata furaha ya kuwa naye. Kucha alikuwa mwenye matukio yake. Nilijitahidi kumshauri sana Dani, lakini sikufanikiwa. Hatimaye nilianza kuambulia vipigo. Hayo ndio yalikuwa maisha nikiishi na Dani. Ndio maana muda mwingi nilikuwa nakunywa pombe ili kukata mawazo. Dani ndio aliyekuwa mwanaume wangu wa kwanza aliyenikuta katika mazingira magumu sana, lakini sikupenda maisha tuliyokuwa tunaishi mpaka sasa. Elvis.
Mwanangu, hadi sasa ni usiku, hutaki kwenda kulala. Kuna nini?
Kuna chochote unachofahamu kuhusiana na kaka Dennis?
Kakako Dennis? Kivipi? Sinafahamu kama ni mwanangu na ni kaka yako.
Mama, kama kuna chochote unachofahamu kuhusiana na kaka Dennis, naomba uniambie niweze kumsaidia kakaangu.
Kikweli sifahamu kitu chochote. Dennis nimemlea katika maadili mazuri. Tangu lini kajihusisha katika vitendo vya ugaidi?